Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki tuweze kuzungumzia yale ambayo yameweza kujitokeza humu nchini wiki hii nzima tangu tuweze kupatana. Yapo mengi, maswala mazima ya utekaji nyara na jambo lingine ambalo limeweza kujitokeza siku ya Alhamisi ni baada ya mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia kuweza kupatikana, akaweza kujileta katika mahakama baada ya mahakama ikiongozwa na Jaji Chacha kuweza kuamuru DCI iweze kuhakikisha kwamba Ndiang'ui anapatikana akiwa hai au akiwa ameweza kufariki. Ili tuweze kuzungumzia hayo na mengine mengi, nimeweza kupata kikao na Fred Lau. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Mwanzo uko katika ile orodha ya wale ambao wanapigania haki za Wakenya. Tuangalie mwanzo katika maswala mazima ya maandamano, mauaji yale ambayo yameendelea kutokea humu nchini, haki za Wakenya kufikia sasa, ukiangalia mambo haya yote unaona ziko vipi?
Kusema kweli nikiangalia hali ilivyo katika nchi yetu na kutokana na maandamano ambayo tumekuwa nayo, naweza kusema kweli kuna ule ukiukaji wa haki za kibinadamu. Manake tumeweza kuona watu wakiuliwa, wakipigwa risasi, wengine wamejeruhiwa na wengine pia wameweza kupotea kwa hali ambayo haieleweki. Kwa hivyo naweza sema haki za kibinadamu zinaendelea kukiukwa kila wakati tunapokuwa na maandamano.
Sasa tuzungumzie hili lile ambalo liliweza kujitokeza siku ya Alhamisi. Huyu mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia, jambo hili la kuweza kwamba aliweza kujitokeza yeye mwenyewe akaelekea mahakamani, na mahakama ilikuwa siku ya Alhamisi. Tuliweza kupata mwelekeo kutoka kwa Jaji Chacha akisema kwamba DCI iweze kuhakikisha kwamba huyu bingwa analetwa mahakamani, ameweza kupatikana, yupo hai, japo kulikuwa na madai kwamba DCI ilikuwa inaweza kuelekea kwake nyumbani ili waweze kumwangalia, pengine kuweza kumkamata, japo baada ya ile siku huyu bingwa hajakuwa akipatikana. Wakili wa familia amesema kwamba alikuwa amehofia maisha yake, kwa hivyo alikuwa amejificha. Mwanzo tuzungumzie hapa hapo, mwanzo kwanza, huyu bingwa kujitokeza mahakamani kulingana nayo kama Mkenya na mtetezi wa haki za kibinadamu, umeona vipi?
Hili ni jambo ambalo kila Mkenya bado anafikiria jinsi ilivyokuwa kwamba Ndiang'ui angeweza kujitokeza yeye mwenyewe, ili hali tulikuwa na habari kwamba aliweza kuchukuliwa kutoka mahala pake nyumbani. Hiyo ndio ile ripoti Wakenya walikuwa wanajua, hiyo ndio ripoti ambayo ilikuwa ikipeperushwa na vyombo vya habari, na pia tuliweza kuona familia wakiweza kulia kusema vile aliweza kuchukuliwa kutoka nyumbani na akaelekezwa mahali ambako hawakuwa wanajua. Pia kunao kule kutokuwa akiwasiliana na familia, hakukuwa na mawasiliano na familia. Ilibidi mpaka wakili waende kotini na koti kuamurisha kwamba atolewa akiwa hai ama amekufa. Ile ni habeas corpus orders ambazo ziliweza kutolewa na jaji mwenyewe. Na tumeweza kuona Ndiang'ui akitokeza katika koti. Ni hali ambayo hatuwezi kwa wakati huu tuweze kusema ni lazima tu, labda Ndiang'ui apatiwe muda ili tuweze kujua kama yeye ni mwenyewe anajihisi akiwa katika hali ya ule utu akiwa mwenyewe ama mafikira yake mwenyewe. Manake Ndiang'ui hakuwa ameambiwa ajitokeze kotini. DCI ndio wenyewe walikuwa wameambiwa aweze kumtoa akiwa hai ama amekufa katika koti.
Unadhani kama hii ni coincidence kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha yale ambayo ameweza kujitokeza hapo awali. Nakumbuka kisa cha kulikuwa na Mkenya mmoja aliyekuwa ameweza kutekwa nyara, alafu baadaye hapo awali kulikuwa na yule alikuwa anaitwa Masengeli ndiye alikuwa ameweza kushikilia ule wadhifa wa IG. Alikuwa anaambiwa na mahakama aweze kuhakikisha kwamba huyu yule ambaye walikuwa ameweza kutekwa nyara aweze kupatikana.
Wakati ule ambao aliamuriwa na mahakama aje mahakamani, hiyo tu siku ndio ambaye yule kijana aliweza kupatikana. Leo hii pia tuliweza kusikia mahakama kutoka kwa Jaji Chacha Mwita aliposema kwamba DCI waweze kuhakikisha kwamba huyu Kinyagi anaweza kupatikana akiwa hai ama ameweza kufariki. Unadhani hii ni coincidence kwamba baada ya maagizo na amri ya mahakama huyu bingwa anapatikana?
Kulingana na vile tunavyoona, tumekuwa tukimdadizi mambo yalivyo, ni kwamba tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini ifike wakati yule pale mahakamani waweze kupeana maagizo ya waliopotea waweze kutolewa wakiwa hai au wamekufa? Manake nchi yetu iko na majasusi, iko na vitengo mbalimbali ambavyo vinajua kila mtu aliko. Inastahili kuwa zinajua pali mtu aliko, na hayo ni masiku, hiyo ni siku mingi ambayo imeweza kupita kabla Ndiang'ui hajajulikana kwenye alikuwa. Na wako na uwezo, wako na vyombo ambavyo vinaweza kumtafuta ziweze kumpata, lakini inafikia mahali ambapo lazima mahakama iweze kutoa amri hawa watu waweze kupatikana. Wakati Masengeli ambao alikuwa kaimu Inspector General wa polisi, tuliweza kuona akiagizwa watu wengine ambao walikuwa wametekwa nyara, walikuwa wamepotea, wakiagizwa aweze kuwatoa mahakamani. Na tuliona ule mchezo aliweza kucheza, hakufika mahakamani yeye mwenyewe mpaka ile siku mwenye alikuwa amehojiwa na akasemekana amehitimu, ambao wakati huu ndiye IG Kanja aliweza kutolewa, akachapishwa katika gazeti rasmi la kiserikali na akaapishwa. Wakati walipokuwa akiapishwa, alishamaliza kuapishwa, ndio tuliweza kuona IG Masengeli aliweza kujitokeza kotini na akaanza kuomba msamaha. Manake kwa wakati huo already tulikuwa na IG ambaye alikuwa ashaapishwa, ambaye alikuwa ni Kanja. Kwa hivyo naweza kusema hii ni mambo ambayo tukiangalia vizuri vitengo mbalimbali za kiusalama humu nchini, mambo haya huwa wanajua. Manake hiyo wakati tuliweza kuona mmoja alichukuliwa mjini Machakos asubuhi, aliachiliwa huko, mwingine alichukuliwa pande za Kitale asubuhi, na mwingine alipatikana pande za Mombasa, aliachiliwa asubuhi. Na hao watu ni wakati ambao mahakama ilikuwa imeagiza waweze iweze kuwatoa katika mahakama. Kwa hivyo naweza kusema ni mchezo ambao tunaweza sema ni mchezo umekuwa ukichezwa na vitengo vyetu vya kisalama.
Hebu tuangalie hapa baada ya kisa cha huyu mbunge wa upande wa Juja George Koimburi kuweza kupatikana na DCI wakaweza kujitokeza, idara ya polisi ikaweza kujitokeza na kutuelezea chronology of events, jinsi ambavyo huyu mheshimiwa inasemekana alivyojiteka nyara na ile gari ambayo aliweza kutumia. Ukiangazia jambo kama hilo, alafu uangazie kuna kweli utekaji nyara wa Wakenya umeweza kutokea na tumeweza kuripoti hapa, nani msema kweli? Tuamini idara ya polisi ama tuamini wale ambao pengine aidha wametekwa nyara au wamejiteka nyara?
Kwa wakati kama huu hatuwezi sema tutaamini vitengo vya usalama ama DCI ama polisi, manake mambo mengi yameweza kutokea. Hiyo ya Koimburi ambaye ni member of parliament, tuliweza kuona jinsi ambavyo mambo ilikuwa, vile wasiwasi ulikuwa mpaka akapelekwa mpaka hospitali. Mpaka wa sasa Koimburi mwenyewe hajaiongea, hajaituelezea yaliyojiri, yaliyotokea na mambo kama hayo. Koimburi mwenyewe ndio anaweza ongea, manake kila wakati vitengo vya usalama vinavyoongea huwa wanajitetea. Hata tunakumbuka wakati huyu Ojwang ambaye anazikwa, waliweza pia kwenda kumchukua huko Homa Bay, akaletwe mpaka Nairobi. Vyombo vya usalama viliweza kukana, wakaongea mambo mengi, lakini mwisho alipatikana alimeuliwa katika Central Police Station. Na mwishowe mambo ikakuwa mengi, watu wakaanza kushtakiwa, kulaumiana na mambo kama hayo. Haya, tumeweza kuona juzi kijana ameweza kupigwa risasi, Kariuki Boniface amepigwa risasi.
Na tuliangalia video zenye zilinaza, zingekuwa tunategemea video za polisi hawangeonyesha. Lakini wenyewe Wakenya wenyewe waliweza kutoa hiyo video venye walinasa hiyo video akipigwa risasi na ikasambazwa, ikakuwa hakuna pale wanaweza jificha. Hii ambayo ya Ndiang'ui tunaongelelea sasa, labda kungekuwa na Wakenya ambao wangekuwa pale, mambo mengi yakitokelezea, wangeweza kunasa hizo video na kushare na Wakenya ili tuweze kuelewa. Lakini wakati wowote na kufikia pale ambapo tumefika hii Kenya na mambo ambayo yamekuwa yakitekelezwa na polisi, hatuwezi waamini hata kidogo.
Sawa, lakini nataka turudi hapo kwa sababu iwapo yale ambayo DCI waliweza kutuambia kuhusu Mheshimiwa Koimburi ni ya kweli, na huyo ni Mkenya, eti kwamba aliweza kujiteka nyara, na tuliweza kusoma kwamba viongozi wengi wa kisiasa iliweza kupata ile sympathy vote, wengi wao huwa wanajiteka nyara, na sio mara ya kwanza tumeweza kupata jambo kama hilo. Hii tag ambayo imeweza sasa kuweza kujitokeza ya mtu mwenyewe kuweza kujiteka nyara, pengine kama tu Mkenya ungesema nini, ama ushauri wako pengine ungekuwa upi ili kwamba isiwe inaonekana kuna utekaji nyara wa maafisa wa polisi kama vile ambao tumeweza kuripoti, na pia kuna maswali ya iwapo kuna wale ambao wanajiteka nyara?
Jambo la kujiteka nyara ni narrative ambayo tumeweza kuona ikisambazwa haswa na vitengo vya usalama kama hiyo ya Koimburi. Ninasisitiza kwamba Koimburi mwenyewe hajaituelezea kama Wakenya nini ilimtendekea. Upande wa polisi uliweza kuongea, lakini bado upande wa kwake haja, kwa sababu ye ndio manusura ya hiyo utekaji nyara. Tumeona wengine wakiongea, wakijitokeza na kwa wakiachiliwa wamechukua muda kuongea, na tumesikia yale ambao wameongelelea kwenye walikopitia na yale masurutisho ambao waliweza kupewa wasiwahi ongea wenye walipitia. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba si rahisi mtu kujiteka nyara. Manake unaachilia familia yako kwa mawazo. Tushaona familia yake, tuliona bibi yake venye alikuwa analia, family wanalia, wanaushawishi hawezi lala, wanazunguka Kenya. Kwa nini upitishe familia yako katika hali kama hiyo, umejiteka nyara? Ndiang'ui alikuwa na cheo gani? Wanaweza sema huyu ni mwanasiasa anahitaji sympathy. Ndiang'ui alikuwa anahitaji sympathy gani? Wale Wakenya wengine ambao wamekuwa wakitekwa kama Ojwang alikuwa anahitaji sympathy gani? Kina nini, kina Garang walikuwa wanahitaji nini? Wanahitaji nini gani? Kina Chebukati hawa wamekuwa hawa wanaharakati, ni sympathy gani ambao walikuwa wanataka? Kwa hivyo mambo kama hayo ni mambo ambao mtu hawezi jiteka nyara aachilie familia yake katika hali ya kutokufahamu.
Sawa, sasa tumalizie ya haya ya Ndiang'ui. Pengine kwa Ndiang'ui, wakati ule ambao anaendelea kuweza, ameweza kupatikana leo, wewe kama Mkenya na pia wewe ni mzazi, ushauri wako pengine ungekuwa upi kwa mtu kama yule ambaye hadi sasa hivi haieleweki his state of mind, kama ako stable ama ako vipi? Unaweza zungumziaje kuhusu jinsi ambavyo pengine ataweza kushirikiana na idara ya polisi, kwa sababu walikuwa wanamtafuta ndio, lakini amepatikana?
Mimi naweza kusema chenye tumeona, tunashuhudia saa hizi. Saa hizi nimesema maneno yake haiwezi chukuliwa kwa uzito. Maanake huwezi jua hali yake ya akili. Kwa hivyo lazima apatiwe muda, afanyiwe counseling, guidance, na pia aweze kupitia katika hali ya uchunguzi ya afya, ya kiafya, ili mwishowe aweze kupatiwa muda, aweze kupeana ile story ambayo ako nayo kuhusu na hiyo nini, kuhusiana na hiyo utekaji nyara. Apatiwe muda.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie tu yale ambayo yanafungamana na masuala mazima ya utekaji nyara na mauaji. Tumeweza kuona na umekuwa katika mahakama kuweza kuwakilisha wale ambao pengine waliweza kukamatwa wakati wa maandamano. Maandamano haya yamekuwa yakiendelea sana, maafa mengi yametokea, na utekaji nyara mwingi umeweza kutokea. Wakati ule ambao waliweza kuandamana wiki iliyopita, Juni tarehe 25, Wakenya zaidi ya 400 waliweza kujeruhiwa na wengine waliweza kufariki. Hebu tuzungumzie hili, maandamano ya maafa na uharibifu wa mali.
Je, yanafaa?
Minasema maandamano ya vifo, ya uharibifu ni maandamano ambayo hayastahili. Tukiangalia notisi ambao waandamanaji walikuwa wamepeana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, yalikuwa ni maandamano ya amani. Na naamini kwamba waliojitokeza kwenda kuandamana walikuwa na nia ya kuweza kukumbuka, ilikuwa ni makumbusho ya waliokufa mwaka uliopita wakati wa Gen Z protest ya ile finance bill. Na wakati walikuwa wanajitokeza ili waweze kuwakumbuka wenzao ambao waliweza kufa. Na ile notisi walikuwa wamepeana ilikuwa inaonyesha kwamba itakuwa ni peaceful protest. Mimi nasema kila wakati watu wanapopanga maandamano huwa wamepanga maandamano ambayo ni ya amani, si ya uharibifu wala mauaji. Lakini tumeweza kushuhudia katika nchi yetu maandamano yanapoendelea, tunaona watu ambao wametoka maeneo mbalimbali, huwezi ukaelezwa ni vipi, unawapata pale ndani wameingilia waandamanaji wa amani na waanza kupora vitu, wanaanza kuleta furugu, nao polisi wanaingililia ndani na wanaanza kufyatua risasi na matia gas. Kwa hivyo ni jambo ambalo mi naweza kusema jambo kama hilo halistahili, manake tuliweza kuona wakati wa Ojwang watu wakiandamana wakiulizia hali ya marehemu Ojwang ambaye aliuliwa kwa polisi cell. Walijitokeza wakasema wanataka mmoja wa wakuu wa vitengo vya polisi aweze kujiuzulu, manake alikuwa anahusishwa. Alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ni yeye alikuwa amepeana hiyo amri aende kushikwa. Kwa hivyo Lagat. Sasa ile kuja walipokuwa wanaandamana tuliweza kuwaona wengine, watu wengine walikuja katika maandamano wakaingililia maandamano. Na notisi kuna wenye walikuwa wamepeana, lakini hapa kuna wengine ambao wamekuja na miti, walikuwa wamebeba manini, marungu na wakaingia. Tuliweza kuwaona wakisalimiana pia wakiandamana sambamba na mapolisi, wakilindwa na polisi, na wakazunguka mji wa Nairobi CBD. Waliweza kuzunguka wakisalimiana na mapolisi, polisi wakiwalinda vizuri sana. Na baadhi yao walichukuliwa katika kamera wakiiba. Tuliweza kuona vijana wengine pale wanakimbia, wanakimbiza kina mama, wanachukua vibeti vyao, wanachukua simu zao. Hata tuliweza kumuona mzee ambaye aliweza kuangushwa akibeba file, akaanza kuporwa, akatolewa kila kitu katika mifuko yake ya mashati, ya trousers na pia koti yake, na akaangushwa chini. Na hao hao ambao walikuwa wamebeba hao marungu. But polisi hakuna mtu mmoja aliweza kushikwa. Wananchi wenyewe ndio waliweza kuingilia, wale waandamanaji ambao walikuwa wamepeana notisi ndio waliingililia na wakaanza kuwafurusha hao walikuwa na majembe. Tuliweza kuwaona wakipita mpaka hata kwa gavana wa Nairobi wakisema tushatekeleza, tushalinda jiji, tuko sawa. Na hakuna mmoja aliweza kushikwa. Ukiingilia kisana, wananchi walikuwa wanajua, walikuwa wametoka kwa maestate, venye walifanyiwa mobilization, venye hizo motorbikes zilikuja, hao ni watu walikuwa wamepangwa vizuri na walikuwa wamehakikishiwa kwamba watakuwa na usalama, na watu kwa kweli tuliweza kuona usalama. Kwa nini waandamanaji wanapopeana notisi na wanasema tutaanza saa 4 mpaka saa fulani, mbona polisi wasifanye vile walifanyia hao ambao hawakuwa wamepeana notisi na walikuwa na marungu katika jiji letu?
Lakini upande wako unaweza sema kweli wahuni waliweza kuingililia haya maandamano, lakini upande wa serikali wanasema kwamba wahuni hawa wale ambao waliweza kuvuruga maandamano na wakasababisha uharibifu wa mali na kuvurugana na polisi walikuwa wakuletwa na viongozi wale ambao ni wa upinzani. Anatajwa sana aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Je, serikali inaweza kuwa sawa ikisema kwamba hawa wahuni wanaletwa na wale ambao ni viongozi wa upinzani ili kuja kuweza kuandamana, japo upande huu mwingine nao wale ambao ni viongozi wa upinzani wanaweza kutaja mfano wa yule ambaye amekuwa ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Amekuwa akitajwa sana hasa kutokana na matamshi aliyosema alipokuwa katika kaunti ya Uasin Gishu eti kwamba mlikuja Nairobi mkanipata off guard, japo wakati mwingine mtanipata Nairobi, tumejipanga. Nani hapa wa kuaminika?
Hapo mimi naweza kusema kwamba kila wakati Ukiwa katika upinzani si kinyume cha sheria katika nchi yetu ya Kenya. Wako na haki ya kikatiba kuwa katika upande wowote ule, uwe kwa serikali ama uwe kwa upinzani.
Lakini si kutuma mahuni kama vile ambavyo serikali inavyosema.
Lakini kuwa hapo sijasema ati lazima watume, na hakuna uhakika kwamba ni wao walituma, ila huo ni usemi wa walio katika serikali. Manake kila jambo ambalo linatokea katika hii nchi linaelekezewa lawama watu fulani. Na tunajiuliza hapa, tuko na vitengo vya usalama. Wakati hao watu wanafanya hayo mambo, wakati wanafanya hiyo mobilization, wakati wanaosafirisha hao watu kutoka nje la jiji, vyombo vyetu vya usalama huwa vinafanya nini? Manake lazima wakuwe na ukweli, kuweza kuelewa nini inaendelea. Kama kwa kweli wanajua kazi ambayo wanatekeleza, lakini si kungojea mambo yanafanyika alafu mwishowe wanaanza kulaumu viongozi fulani ama fulani. Mbona sisi hata sisi kama Wakenya tusiwaone ambao wako kwa serikali, ambao wamekuwa wakisema hata wao wako na watu wao, mbona tusiwafikiria wao wenyewe ndio wameweza kuleta hao watu? Pia tunaweza sema sisi kama wateteaji wa haki za kibinadamu kwamba tunaweza kuona wanataka kuonyesha kwamba maandamano hayafai, maandamano ni mabaya. Wanaweza fanya hata funding, kukue infiltration na watu wafanye uharibifu, waibe, ndio watu wa Kenya wengine ambao ni wania mzuri waweze kuona kwa kweli, wanabiashara waweze kusema kwa kweli maandamano hayastahili, manake tulipoteza haya na haya na haya. Kwa nini hata tukifuata hiyo lane, watu ambao saa hizi kuna watu wengine ambao wameweza kupatikana na vitu ambazo zimekuwa zikimeibiwa. Tuangazie vizuri hawa watu wananing'inia upande gani wa serikali? Ni upinzani ama ni serikali? Na ni nani walikuwa wamewatuma? Kwa hivyo vitu kama hivyo mimi siwezi nikasema kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi ndio ako na uwezo. Kwani huyu Rigathi yako na network kubwa kushinda vitengo vya usalama katika nchi yetu.
Sawa, shikilia hapo. Tukirejea katika awamu ya pili, tutaulizana hili swali. Je, kulikuwa na ajenda yoyote ile ambayo iliweza kuwepo katika maandamano ya Juni tarehe 25 ya kuweza kubadilisha uongozi na utawala wa Kenya? Kwa sababu tumeweza kumpata waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kwamba kulikuwa na jaribio la kuweza kuchukua utawala wa Rais William Ruto kinyume na sheria, japo polisi wakaweza kutibua jambo kama hilo. Ameweza kupeana ile amri kwa maafisa wa polisi, yeyote yule ambaye anataka kuweza kumnyang'anya na kumpokonya afisa wa polisi bunduki yake au anaelekea katika anataka kuchoma kituo cha polisi aweze kupigwa risasi na afe. Na vile vile kuna swala nzima la kuweza kuangazia kama maandamano haya results zake zitakuwa vipi baada ya Wakenya kuweza kuandamana na sheria ya mwakilishi wa upande wa Nairobi Esther Passaris kuhusu kuzuia maandamano ya uharibifu wa mali yaweze kutokea japo katika awamu ya pili. Karibu tena kwenye awamu ya pili tuweze kumalizia shughuli hii nzima ya kuweza kuzungumza na kupeana tathmini zaidi kuhusu masuala mazima ya utekaji nyara na maandamano yale ambayo yamekuwa yakitendeka humu nchini. Fred Lau, sasa tuzungumzie hili. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliweza kunukuliwa akisema kwamba kulikuwa na jaribio la kuweza kupindua utawala wa Rais William Ruto, japo maafisa wa polisi wakaweza kutibua jaribio hilo. Jaribio kama hilo liliweza kutendeka tena miaka ya hapo awali wakati utawala wa Rais hayati na ambaye ni mstaafu Moi, japo anasema kwamba jaribio kama hilo liliweza kutendeka tena tarehe 25, na wanaangazia kwamba kulikuwa tena Wakenya wale ambao waliweza hata kufika katika ile barabara ya State House Road. Ukiangalia jambo kama hilo na kwamba kulikuwa na jambo la kuweza kugeuza utawala, mwanzo ukiangalia kama Mkenya, ni ukweli au iwapo ni ukweli, je, tufanye nini kama Wakenya? Kwa sababu iwapo jambo kama hilo linaweza kutendeka, tumeweza kuona mataifa kama Libya jinsi ambavyo yameweza kuenenda, kina Burkina Faso, Akina kuna mataifa mengine yale ambao katika upande ule. Tumeweza kufika katika ile nafasi sisi kama Wakenya kuweza kukubali utawala mwingine ule ambao sio wa sisi kama Wakenya kupiga kura, kiongozi anaingia mamlakani.
Asante sana. Jambo ambalo tunastahili kujua ni kwamba Kenya tuko na katiba, katiba ambayo inatupatia mwelekeo wa kuchagua viongozi, inapeana mwelekeo pia wa kuweza kuchagua rais mwenyewe. Kwa hivyo jambo kama hili haliwezi fanyika kwa sababu kuna ule muda ambao rais ambaye amechaguliwa anastahili kufanya nini? Kuhudumu. Na pia kunao njia ambayo anastahili, kama wananchi wanasikia hawajaridhika na uongozi wake, kunaye ile njia ambayo anastahili kutolewa mamlakani. Lazima mswada upelekwe bungeni, bunge ipitishe, na pia ishapitisha, lazima uende upigwe msasa tena na seneti, bunge la seneti, ili waweze kuhakikisha kwamba ile threshold imeafikiwa, ndio rais aweze kutolewa. Kwa hivyo kutoka kwa rais si ati ni watu watakaa kwa street na waende. Kwa hivyo mambo kama hayo tumeweza kuwaona mawaziri, waziri kama huyo ambao ni waziri wa usalama wa nchi. Tumeweza kumuona akiongea mambo ambayo anaongea ambayo tunaweza kusema ni reckless talk kama waziri. Jambo kama hilo mimi sijaiona, sababu ukiangalia hao mataifa ambayo umeweza kutaja, kuna kule kuhusika kwa nini, kwa jeshi, majeshi ya hizo nchi. Jeshi yetu haijakuwa ikihusika kwa mambo kama hayo. Tuliwaona wakati walikuja kwa street, walipoamrishwa waje kwa street, vile waliweza kutagamana vizuri na wananchi na mwishowe yakaweza kwenda. Manake sisi kama Wakenya tunayo imani na jeshi letu. Jambo ambalo limekuwa ni yule amri ambazo zimekuwa zikipeanwa na waziri wa usalama, anawaagiza wa askari wa polisi waweze kupiga risasi, waweze kutumia risasi zao jinsi ya kutumia, waweze kujilinda. Na wakati ambapo inafika wakati wa kupelekwa mahakamani, kama tumeweza maafisa wengi saa hizi, kuna yule OCS wa Central Police ambao bado anakabiliwa na shtaka fulani. Kunao maafisa mbalimbali ambao saa hizi wako mahakamani kuhusiana na utumiaji vibaya wa risasi na bunduki. Saa hizo alikuwa anawaambia yeye atakuwa mstari wa kwanza kuwalinda, lakini hatumuoni popote. Kila mtu saa hizi amebaki peke yake kama askari. Na ndio nasema nataka kukuambia askari, jambo ambalo unatekeleza kama askari, we ni mlinda usalama, wewe si muuaji, ustahili kutoa uhai wa binadamu, unastahili kulinda huo usalama, kwa sababu wakati unapotoa huo uhai utapelekwa mahakamani, utahukumiwa peke yako, na huyo waziri wa usalama hatakuwepo.
Hata hapo kwa
Tumeweza kumuona pia akienda wakati kulikuwa na pass out parade ya wale maafisa katika huko Embakasi. Aliweza kuongea mengine. Kwa hivyo waziri ambao leo anaongea hili na kesho anaongea lingine ni waziri ambao hata hastahili kuwa katika hiyo wizara. Pia tumeweza kuona wabunge, tumeweza kuona wabunge wa National Assembly, Seneti wakisema kwa kweli ni kama hata Murkomen mwenyewe ameshindwa na hiyo wizara na anastahili kutolewa.
Sawa, hebu tuzungumzie hili kwa sababu umeweza kuligusia. Tumeweza kuelewa kuhusiana hilo swala nzima la kuweza kutolewa mamlakani kwa eti kwamba kulikuwa na jaribio kama hilo, lakini baada ya maandamano na uharibifu ukaweza kutokea, wameweza kuelekea katika maeneo mbalimbali. Sasa huyu ni Waziri Murkomen akaelekea katika kaunti ya Kiambu kama sikosei, upande wa Kikuyu, wakati ule ambao aliweza kupeana ile sababu ambayo pengine inaweza fanya jambo la maafisa wa polisi kuweza kutumia bunduki mwanzo kuweza kujilinda na pia kuweza kulinda mali ya Wakenya iwapo kuna jambo lile ambalo ni la confrontation. Lakini aliweza kutaja neno moja lile ambalo limeweza kuwawasha Wakenya wengi, eti kwamba mmoja anapoelekea polisi anataka kuichoma au aweze kumnyang'anya maafisa wote wa polisi bunduki aweze kupigwa risasi. Wakenya walikuwa katika eneo hilo wakaweza kughadhabika sana. Je, polisi amepewa bunduki? Bunduki sio kifaa kile ambacho ni cha kawaida, sio cha kuchezea. Je, watekeleza wajibu wao vile ambavyo wameweza kuamrishwa ama ni vipi?
Hiyo ni amri ambayo inatoka kwa mdomo wa waziri. Kunazo zile sheria ambazo zinawalinda ambao kuna ile Police Act ambayo inaelezea vile askari polisi wanastahili majukumu yao.
Standing orders.
Na hiyo ndio ile kitu ambao wanastahili kufuata, lakini sio matamshi tu ambayo yametolewa na waziri. Tunakumbuka kwamba huyu waziri ni mwana siasa, amekuwa seneta, alikuwa mbunge, na tunaweza kusema kwamba matamshi mengine bado anasema saa hizi anayatamka ni kama mwanasiasa. Amesahau kwamba yeye ameshikilia wizara ambayo ni very sensitive katika nchi yetu, ambao hastahili tu kutoa mamu. Na wakati kama huo anapoenda Kikuyu anatoa matamshi kama hayo, na tumewaona vijana kwa street wamepigwa risasi, hawakuwa wameconfront police station, hawakuwa wananyang'anyana nini bunduki, lakini unaenda kutoa matamshi kama hayo, na wazazi wa hao watu na familia za hao watu wanalia, waandamanaji wanalia sababu waliweza kuona chenye kiliweza kutekelezwa. Yeye huwa anamaanisha nini? Kwa hivyo ni kusema kwamba yeye kila matamshi ambayo anatoa anaghadhabisha Wakenya, na ni lazima hawe anapima maneno ambayo anaongea, si kwenda tu kuongea. Na ndio uliweza kusikia waliokuwa wanamsikiza waliweza kumweko, wakasema hapana, huwezi toa amri kama hiyo. Na ndio maana labda umeweza kuona jana juzi akiwa nini pass out parade ya nini maafisa pale Embakasi, aliweza kwenda chini akaanza ku retreat ile mambo ni kama anataka kutoa, lakini labda hataki kusema kwamba alikosea kusema hayo. Manake hata tumeweza saa hizi tuko na sindikiza ambazo zinaendelea katika LSK. Wanataka, kwa sababu yeye ni wakili na anajua kazi yake ni kulinda katiba, kuna sindikizi ambazo zinaendelea pale, aweze pia kutolewa katika orodha ya mawakili katika nchi yetu.
Sawa sawa, japo unaposema vile Murkomen yeye mwenyewe aliweza kutaja na kuwaambia wale ambao ni maafisa wa polisi kwamba hii amri sio yangu tu, imeweza kutoka juu. Na nadhani sikumbuki ni siku gani, japo ni baada ya maandamano ya tarehe 25 Rais William Ruto aliweza kukutana na baadhi ya viongozi wale ambao ni wa idara ya usalama kutoka kaunti mbalimbali, na kikubwa kile ambacho kiliweza kujitokeza hapo ni eti kwamba Rais Ruto alisema tutawaunga mkono nyinyi maafisa wa polisi 100%. Ukiangalia jambo kama hili, utekaji nyara unaendelea na mauaji yanaendelea, japo wanaendelea kusemekana kwamba wanaungwa mkono. Jambo kama hilo linapotoka katika kinywa cha rais, unasema nini?
Nataka kusema lazima rais mwenyewe ambaye aliapa kwa katiba yetu, aliapa kuilinda na kuitetea na kuitekeleza, lazima rais mwenyewe akuwe mstari wa kwanza kulinda, kutetea na kutekeleza katiba yetu, lakini si kutoa tu maamri. Unapotoa amri katika ikulu, unaelekezea kwa walinda usalama, inamaanisha kwamba wewe haulindi katiba yetu, hautekelezi katiba yetu, na ni lazima kama rais ukuwe mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba katiba yetu ya Kenya inalindwa na inatekelezwa. Manake hawa wanapokiuka katiba, hatutaenda mahakamani tuende kusema rais alisema. Tutaenda tuangalie katiba yetu inasema nini, na ndiposa hao maafisa ambao wanahusika watachukuliwa sheria, watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu kuna zile sheria ambao watakuwa wametunza, wamevunja, lakini si ni nini ambao walikiuka ambao ilitoka katika kinywa cha rais.
Na ndiposa sasa nataka tuzungumzie kuhusu maafisa wa polisi, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiweza kutekeleza mauaji haya hadharani, wanaweza kunaswa na kamera wakiweza hata kumpiga risasi. Kumbuka huyu Boniface Kariuki aliweza kupigwa risasi na afisa wa polisi na walikuwa wawili, mmoja alipompiga risasi mwingine alikuwa hapo karibu. Na pia tuliweza kuona kwamba huyu Albert Ojwang yeye mwenyewe yale ambayo aliweza kumtendekea haijulikani, ijapokuwa iliweza kudhibitika kwamba alifariki akiwa katika kituo cha polisi na ile kesi bado inaelekea katika mahakamani. Hebu tuzungumzie kuhusu state of affairs ya maafisa wa polisi. Wao pia ni wanadamu, wanatekeleza mauaji haya kwa wanadamu wenzao. Na baada ya amri ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, tuliweza kuona baadhi ya maafisa wa polisi wakiweza kujitokeza, wengi wao wakilaani jambo hili, na sio maafisa wa polisi wale ambao katika ngazi za juu, wale ambao ni constable, wale ambao wako chini.
Tukiangalia maneno kama haya, wengine wanapingana na kauli ya waziri, wanasema kwamba ipo haja kuweza kulinda uhai wa Wakenya. State of affairs ya maafisa wa polisi pengine tukiangazia, tunaweza wapa ushauri kama upi pengine?
Tunapoangazia, tunaposema maafisa wa polisi, tunaongelelea ndugu zetu, dada zetu, ni mama wetu, wengine ni mababa za wanaoandamana. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunastahili kulitia maanani, na maafisa wa juu wa ngazi za juu za kiusalama, ukianzia waziri wa usalama, rais mwenyewe, mainspekta jenerali ya makaunti commander, wanapotoa amri wanatolea wenye wako chini yao, wanaamurisha kimdomo, lakini nimesema kwamba kunayo sheria ambayo wakienda mahakamani itaangaziwa vile waliweza kuikiuka, na hiyo ndio itawafunga. Na ndio umeweza kuona wengi wao Sio amri, kwa maana amri, rais akitoa amri hiyo sio sheria, waziri akitoa amri hiyo sio sheria, inspector generali akitoa amri hiyo sio sheria.
Sio amri. Lakini rais ni amri jeshi mkuu.
Ni amri jeshi mkuu aamurishe kulingana na kwa mujibu wa katiba ambayo tuko nayo kama Kenya. Tumeweza kuona ile amri iliweza kutolewa ya kwenda kuchukua Ojwang. Ilitoka wapi? Tuliweza kuangalia Lang'at amepeleka complaint kwa DCI. DCI ameamurisha na amepatia assignment walio wadogo wake, na hao wakapatia wengine mpaka wenye waliweza kuhusika kwenda mpaka Kisii, wakaingia Homa Bay, walikuwa ni wadogo constables, hawakuwa watu wa juu, na hao ndio waliweza kutekeleza hao mambo wakaja. Wakati huu tunapoongelelea yule mtu ambao ni wa cheo cha juu ambao tunaweza sema amehusishwa sana pale ni yule OCS Talaam. Wale wengine ni wale waliweza kwenda kutekeleza, lakini amri ilitoka wapi? Amri ilitoka juu. Mbona penye amri ambapo ilitoka kwa huyo Lang'at, kwa huyo DCI, mbona wasichukuliwe wao wakuwe mstari wa kwanza? Na ndiposa nasema wanapotekeleza wajue ni wao wenyewe wataweza kushikwa, si rais. Manake rais ametamka lakini sio sheria, waziri ametamka lakini sio sheria, lakini sheria itafuata mkondo wake, na ndiposa unaweza kupata au maafisa wa usalama saa nyingi wanakuja kunazwa wao wenyewe. Wewe ndio ulipiga risasi, wewe ndio uliua. Tuangalie utendakazi wa polisi wakati kunao maandamano, kuna kule preparation ambazo zinafanywa, labda usiku mzima hajalala, wana prepare sasa kuamkia tarehe 25. Tuliweza kuona hizo nini, hiyo barbed wires zilikuwa zimeenezwa kwa maeneo mbalimbali, kumaanisha hao ni watu walifanya kazi usiku kucha, hawakuwa na wakati wa kupumzika. Pia tunaweza kuwaona wakati wanapotekeleza mambo kama hayo, maafisa wale wa ngazi za juu, inspector generali, hao makomanda wako juu, uwanga washughulikia hao watu. Unapata huyu ni afisa wa usalama, ni afisa wa polisi, ni constable ama ni sajini, ako pale, kazi yake ni kuzunguka na tear gas na Land Cruiser. Hawana maji, hawana biscuits, hawana chochote kile cha kukula, wanashinda usiku kucha, usiku kucha mpaka jioni, hakuna backup, hakuna supplies. Tunaweza kuwajua wanajeshi wanapoenda vitani ama wanapoenda kulinda mipaka yetu, wanga wako na supplies. Hawa watu wako ni wananchi, ni watu wanastahili kukula, lakini hali ambayo inawekwa kwa mapolisi wetu ni hali mbaya sana, kutoa amri na hawa watu hata washughulikiwi. Wakati wa maandamano, jinsi ambavyo waandamanaji wanabeba simu, wanabeba biscuits, wanabeba maji, tunastahili kuona pia idara ya polisi ikihakikisha kwamba polisi wanapatiwa mambo kama hayo. Hata wengine unaweza pata kwa sababu ya machungu na njaa ndio unaweza pata wanalipua nini mabunduki, wanapiga watu risasi kiholela, kwa sababu pia wao ni wananchi na watu wako na makasiriko katika nchi yetu.
Kweli. Sasa tukielekea kumalizia, kwa sababu tunazungumzia kuhusu maafisa wa polisi na utendakazi wao, japo wanatenda kazi wakiwa wanafanyia kazi wa Kenya, na kazi ile ambayo wanafanya pengine kuweza kuwazuia waandamanaji kutoingia katika maeneo yale ambayo yameweza kuhifadhiwa na kulindwa. Kuna mswada ule ambao umeweza kupendekezwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Muthoni Passaris. Ameweza kupendekeza mswada wa kuweza kuwazuia waandamanaji Wawe mita 100 kutoka kwa majengo yale ambayo ni ya kiserikali, mfano majengo ya bunge na Ikulu. Jambo kama hilo, mswada kama ule ukiuangalia kwanza timing yake, na kumbuka kwamba kulikuwa na mswada kama ule uliokuwa umeweza kuletwa na aliyekuwa waziri na aliyekuwa mbunge wa upande wa Mbeere North, Mheshimiwa Ruku, japo sasa hivi ni waziri, na baada ya kupeleka mswada ule bungeni ukaweza kutupiliwa mbali na mahakama ikaweza kusema kwamba hiyo ni kukiuka haki za kibinadamu na kuweza kulimit ule uhuru wa Kenya kuweza kuandamana. Sasa hivi mswada umeweza kuja tena. Mswada ule unauona vipi kama Mkenya? Na mwanzo, je, huwa unaelekea katika maandamano? Na kama huwa unaelekea, mswada kama ule unauangazia vipi?
Kusema kweli, mabunge ama wabunge kazi yao ni kutunga sheria, kuwakilisha, pia kuweza
Oversight.
Yeah. Kwa hivyo Passaris kupeleka mswada ako katika ile hali yake ya kutekeleza kikatiba kama aliyechaguliwa kama mwakilishi wa kike wa Nairobi. Lakini miswada mingi ambayo tumeweza kuona ikipelekwa katika bunge zetu, mwishowe wakipitisha, tumeona ikiweza kuenda ikipelekwa mahakamani na ikakuwa declared unconstitutional. Manake ni zile hisia za wakati huo ambao wanakuwa na msukumo kutoka sijui wapi ambao wanapeleka miswada kama huyo. Ningetaka kuuliza Passaris tangu akuwe mwakilishi wa kike Nairobi, ni mswada upi ambao ameweza kupeleka kuhakikisha kwamba watu ambao wanaishi katika zile sehemu duni, zile slums, wameweza kufaidika kisheria? Ni nini? Wacha hii ya kuzuia waandamanaji. Manake tukimwangazia saa hizi hatuwezi sema ako kwa upinzani. Ako kwa ODM, ODM wako kwa broad based, na tumeona zile statements ambao wamekuwa wakitoa ya kutetea kwa vyovyote vile, isipokuwa tu seneta wa Nairobi ambaye amekuwa kipao mbele, na pia tumeweza kuona zile vita ambazo amekuwa akipigwa na wenzake.
Edwin Sifuna.
Sifuna, tumeweza kumuona vile amekuwa akiwatetea wananchi. Manake ukisema ati maeneo ya kiserikali, majumba ya kiserikali yanafaa kuwa watu hawafai kufika 100 meters away, basi tunajiuliza kama Wakenya, kwa nini na sisi tuwachague kwenda kwa hayo maeneo? If they are restricted, we are also going to restrict them to you. Why are you restricting public nini? Public offices. Public offices ni ofisi ambazo tunafaa kuja kuchukua huduma kutoka kwenu, kuweza kupatana na wawakilishi huko, tuweze kuongelelea mambo kadha wa kadha. Zile petitions ambazo waandamanaji huwa wametengeneza huwa zinaelekezwa katika hayo majumba. Tunapeleka zingine parliament, zingine tunapeleka hayo manyumba yote tunapeleka zingine police station, vigilance hao tunapeleka huko, kwa sababu hapo ndiko kuna wale wahusika wakuu, wale duty bearers ambao wanastahili kujua kilio ni kipi. Lakini unaposema wakati wa maandamano sijui watu wakue huku, watu wakue huku, mimi ambacho naweza kusema ni tuone ulinzi wa waandamanaji ukitekelezwa. Nataka Passaris aweze kujua hili, kama watu ambao wako na marungu ambao walipora watu wakiangaliwa na maafisa wa usalama waliweza kutembea jiji la Nairobi, waandamanaji wapatiwe huo usalama ambao ulipatiwa hawa watu. Na hiyo naweza kusema huo ni mswada ambao hakuna pahali utaenda hata wakipitisha, kwa sababu wako na nambari katika bunge, tunaweza kupinga, tutaenda, tunaelekea mahakamani. Manake tukiangalia kifungo cha nne, chapter 4 ya constitution yetu, katiba yetu inaelezea, ni chapter ambayo inaelezea mambo ya haki za kibinadamu.
Na kuandamana. Lakini hebu tuangalie hapa kusudi na sababu kamili ya Passaris kuweza kuleta ule mswada ni kwa sababu ya, anasema yeye mwenyewe, tuweze kulinda mali ya Wakenya, tuweze kulinda uharibifu ule ambao umeweza kuwa unatokea Na sasa hapa niweze kujumuisha usemi wa Waziri Murkomen eti kwamba maafisa wa polisi waweze kupewa ile taratibu ya matendo ya waandamanaji watakavyofanya, mtapitia barabara gani, wakati upi, mtabeba placards zipi, ili kuweza kuzuia yale ambayo ameweza kutendeka. Ndiposa Passaris anakuja na sheria mpya.
Narudia kusema kwamba Passaris analeta mswada wake, waziri ashaongea na wanasema bado wanasiasa. Passaris ni mwanasiasa na kunao wale wanasiasa ambao wanaelekeza lawama kwa viongozi kadha wa kadha wakisema watu waliweza kuchukuliwa. Kama wako na huo uwezo wa kujua watu ambao waliweza kubebwa kutoka maeneo, mbona wasiweke watu hizo vitengo viweze kujumuika huko pia waweze kutekeleza kuhakikisha watu hawaleti kwa maandamano. Manake wenye wanaletwa si waandamanaji, hao ni waporaji. Na kama wako na huo ujuaji, wako na huo ukweli kwamba watu fulani walitolewa mahali fulani na watu fulani, hao ni wale watu ambao wanastahili kudili nao, lakini si ulete sheria ambao itagandamiza ule uhuru wa uandamanaji katika nchi yetu. Na kile ambacho mi naweza kusema, kila wakati jambo linatokea, huu uongozi ambao tuko nao, viongozi ambao tuko na wao, wanaendelea kutia uchungu katika kidonda. Kila tamshi ambalo wanalitoa. Ukiangalia timing ya huu mswada, watu wako na makasiriko. Manake wewe unaleta mswada, hawajataka kujua ni kwa nini watu wanaandamana. Mnaendelea kupitisha sheria ambazo wananchi wanapinga. Kwa nini kuzikuwe na vikao ambavyo wanatekeleza vitu kulingana na watu venye wanataka? Manake watu wako na hasira.
Kweli.
Tulijiulize kama viongozi. Manake hasira haitatolewa kwa kuweka sheria. Hasira itatolewa kwa kutekeleza jambo ambalo litamfurahisha mwenye hasira. Hasira itatolewa kwa kukaa chini na kuweza kuongea na mwenye hasira ili tuweze kujua shida iko wapi, tutalitatua namna gani.
Ili tuweze kumalizia, Passaris yeye ni mwanachama wa ODM, japo ODM sasa ipo katika ule muungano wa serikali jumuishi. Je, unadhani, unajua kuna ule mswada ambao ni wa kila kiongozi as in, kibinafsi, self-sponsored bill. Unadhani hii ni self-sponsored bill kutoka kwa Passaris au ukiangazia matamshi ya Rais William Ruto alipokutana na viongozi wale ambao ni wa vitengo vya usalama, alisema huu ni wakati mwema kuweza kupata ile sheria mpya. Unadhani huu ni msukumo wake mwenyewe au tu pengine anasukumwa na serikali aweze kufanya hivi, pengine na ni kwa nini?
Nzuri, tumeweza kuona baadhi ya zile ambazo tunaweza ni kusema ni self-sponsored bills zikienda katika bunge. Ukiangazia vingine na timing yao huwa zinasukumwa na serikali. Huu mswada ambao Passaris anasema ni wake, mi naweza sema si mswada wake. Manake the timing inakuja wakati ambao tumekuwa na vikao vya kiusalama. Tumeweza kuona rais akikaa na akiwa na kikao katika ikulu, wakaongea mambo mengi. Na hapo ndipo tuliweza kumwona Passaris amekuja na huu mswada. Hatuwezi sema mswada ni wake, ni mswada ambao ulistahili kupelekwa katika bunge na ikaangaliwa ni nani anaweza kusukuma pale. Tumeweza kuona hata miswada mingine ambao tunajua mambo ambayo serikali inataka kulete kusukuma, badala ipitie katika ule wingi ama mkuu wa yule kiongozi wa
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah.
wengi bungeni, zinapitia kwa wabunge fulani ili iweze kuonekana iko na msukumo mwingine, isichukuliwe kwa wakati kama huu. Wakati kama huu mswada upelekwe kupitia kwa Kimani Ichung'wah, watu wamekasirika. Kwa hivyo wacha tuchukue mtu mwingine ambaye hataonekana ni kama ni ya serikali. Lakini mimi naweza kusema mswada kama huu ukiangazia kindani, ukiangalia kindani utapata kwamba ni mswada ambao unatoka kwa serikali.
Asante sana Fred Lau kwa muda wako.
Asante pia.
Umekuwepo naye mchanganuzi na mtetezi wa haki za kibinadamu Fred Lau. Tumeweza kuzungumzia mengi yale ambayo yanafungamana na haki za Wakenya, utekaji nyara na mauaji yale ambayo yameweza kuwa yakitendeka humu nchini. Hadi wiki ijayo, kuwa na usiku mwanana. Kwa heri.